I'm allergic na kitu kinaitwa hisabati.
Niliona offer actually online, kampuni ni ya kubeti pia.
Though ukiona personality yangu vitu vitu tofauti, but napenda kuhudumia watu, it's fun.
Kwa na mwanaume kuna mchango mkubwa financially.
Cha pili, wali maharage nikikosa chakula.
Wali maharage.
Wewe kusomea uanasheria ni chagizo kutoka kwa wazazi wako ama ni pendekezo lako wewe mwenyewe?
No, bani, ni mimi mwenyewe nataka kukimbia hisabati.
Mimi actually familia. Kwa upande wangu mi familia ni watu ambao wame take responsibility kunisomesha. Kwa hiyo nilikuwa mtoto mzuri darasani, nilipata 1 ya 7 I guess. So they were like, you know what, sheria au mwanasheria. Kwa hiyo wakawa wanapigia ndugu zangu hao mjini mjini, mtoto amefaulu vizuri, lazima aombe asomee sheria bwana, si nani na nini. So I was like, yeah, why not? Ila haikuwa, mi napenda sana michezo, nilikuwa natamani kusoma kozi physical education, something like hiyo, lakini I had now to switch kutoka huku kwenda huku ambapo wazazi walitamani.
Kuwa vizuri darasani nakubali, lakini mtoto mzuri it's questionable though. But if you say so.
Sawa. Why call center na sio kuwa mwanasheria?
Kama nilivyojibu mimi, kwa sababu nilikuwa nataka kutimiza matakwa ya familia, I had to force myself kuingia kwenye sheria now. Kutoka advance nimekuja UDSM, nipiga pale hii sheria kibishi, na sheria bila law school like, kwa sasa, kwa soko la sasa hivi ni ngumu. Kwa hiyo baada ya degree nikaenda law school. Baada ya, I mean, like baada ya miezi 6 nikajiunga na law school, lakini unfortunately nina supplementary. Lakini pia ili uwe mwanasheria mzuri, I mean advocate, I mean uajiriwe kwenye hizi internship, at least unatakiwa uwe na muhuri, unaona? Kwa ukienda kule ni kama kujitolea, most of law firms na ziko nyingi sana. Kujitolea just like, wanaweza kukulipa, kupewa mkataba, like unaweza ukalipwa mwisho wa mwezi permanently, ukisema unafanya kazi ni ngumu. So that's why I ended up being here. Niliona tangazo la kazi, nikawa interested, nikasema nijaribu bahati yangu. Nilikuja nikapita interview. I mean the first interview ilikuwa bado niko law school namalizia mambo ya field. Kwa hiyo you guys mkaniambia like go finish up with law school first, kwa sababu kama utapata kazi hapa we need you, tunakuhitaji wewe hapa muda wote. I had to go back to law school nimalize. Nikarudi the second interview and I did well, I think. Nikabaki niko hapa napambania ugali. Ilikuwaje hujaenda law school kwa nini?
Mwaka wa nne kama unakumbuka was very hard for me and I realized kwamba it was not my path kabisa, mambo ya sheria. Like sijawahi kufeli kiivo.
Yeah, ulikuwa na akili.
Yes, unfortunately nilikuwa na akili lakini that was not my thing. Niliteseka sana mwaka wa nne and I came to figure out baadaye frontal lobe ilipokuwa vizuri. Sheria is not my thing. I shouldn't, yani siwezi. Unajua ile kitu unasoma but hujui unafanya nini. So after kumaliza I clearly said kabisa sitataka kwenda law school. If my brother atasikiliza hii podcast they might disown me kama familia. Nimeshadanganya sana. So I'm like I won't do this. So ikatokea nafasi ya kazi, I was just home not doing anything, kukaa tu nyumbani, kajaribu call center. I passed ya kwanza kabisa. Yeah, the rest is history. Mpaka sasa hivi tuko hapa. Yeah. And I guess this is my path. Kiaina napenda kuhudumia watu. Though ukiona personality yangu vitu vitu tofauti, but napenda kuhudumia watu, it's fun. Yeah, I can say that.
Kitu gani kilikufanya ukaacha kazi Sokabet?
Kwanza niliona offer actually online na kuna mtu akaniunganisha, kuna it is like ni kama law firm ambao wanadili na hiyo kampuni ni ya kubeti pia. So I was Nikaambiwa kwamba ukifika pale you might start as call center kama kawaida, lakini kuna nafasi pia za kisheria sheria katika kujitafuta kule kutoka kwenye sheria. I was like, it's okay. Nikaitwa interview, nilikuja kazini. Nikaambiwa interview, na uzuri ni kwamba ni hapa hapa chini. Kwa hiyo naenda floor ya 10. Tukafanya it was a Zoom interview, tukafanya interview vizuri. Wakasema watatupa feedback. Kwa hiyo wakaniita. Sasa tukafanya nini, training ambayo mkataba unasema training inaenda 2 to 3 weeks. Sawa. Na tutakuwa tunalipwa kwa lisaa, yani like ilikuwa inavutia. Tunalipwa kwa masaa training, like lisaa moja labda kiasi fulani. I said it's okay. Tukafanya, lakini tulivyoenda nikawa naona tu like kama kuna chenga chenga, kwa sababu muda umeenda beyond mkataba unavyosema na hamlipi hela mpaka mwisho wa training. Kumbuka hapo unatumia nauli, umeacha kazi, una hivyo mambo ya kutake care of. So ilienda kama ilivyoenda. Mwisho wa siku tukamaliza training. Ilikuwa ni gumu, yani ilikuwa ni ngumu sana training. It was mtihani nini, unakaa na kompyuta, kompyuta inasetiwa, huwezi ku go back ile hata Google. Kaa ukicancel ina maana unakusanya mtihani wako hivyo hivyo. Lakini tulifaulu. Baada ya hapo tukaambiwa tunapewa mkataba tunatumia kwenye simu, alafu next week ilikuwa ni Alhamisi, alafu Jumatatu tuende tukafanyaje, tukasaini mkataba. Tusoma mkataba pale, tunaona kipindi cha interview wakati tunaulizwa masaa ya kufanya kazi ni masaa 9. Nasema like, oh, unafanya masaa mangapi? Nikasema masaa 9 actually. Lakini tusoma ule mkataba ni masaa 12. Like mkataba kwenye interview tulisema hivi, lakini mkataba sasa hivi unasema masaa 12 na ni lazima ufanye masaa. Kwa mimi sikuwa nikubaliana na masaa, lakini pia na kazi na shift za kufanya zilikuwa, ukipiga hesabu ya malipo kwa siku, night and nini, unapiga mahesabu ya mwezi, lakini kule kwenye mkataba unasema miaka, I mean like 14 days ndio utakuwa unafanya kazi, ndio shift zako za kazi. Kwa that means mshahara pia unafanyaje, unapungua. To add up on that, niko na mtoto nyumbani. I was staying majukumu ya, so nika mambo ya majukumu, familia and stuff, had to stay back. I mean like nisije. Kwa hiyo ikaja swala la mkataba, either nije kusaini mkataba ama ni deal na swala la familia. Family comes first. Ibidi nibaki kule, lakini pia I was disappointed na nilikuwa na expect something good. Haikwenda vizuri, kwa hiyo ikabidi tu nibaki na familia. Ikaishia hapo. Nikaambia tu like siwezi tena kuendelea na offer. I ended up coming back again home.
Glory, utamshauri mtu yoyote ambaye amemaliza form 6 aje asomee sheria?
I think not direct sheria. Mtu ambaye amemaliza form 6, there is something called frontal lobe. Hii ya sehemu ya kufanya maamuzi bado haijakuwa sana. Kwa hiyo at least ajaribu kuwa na mentor mzuri, afate ile path ambayo yeye mwenyewe anataka. Sababu mimi inaweza ikawa siku siwezi kusema nilikuwa peer pressure wala nini. Cha zaidi, as I said, nimesoma sheria kwa sababu nilikuwa nakimbia hisabati. I figured kwamba kwenye kozi zote if I go to sheria sitakutana na namba. I'm allergic na kitu kinaitwa hisabati kuanzia. So
Social security ilikuwa na hesabu?
oh, zote hizo nikataa, niambia zina hesabu, nikakataa. I'm like siwezi, yani hata kozi kidogo yenye hisabati napenda maneno mengi. So nikaenda huko. So kwa mtu ambaye tafuta tu mentor mzuri, sheria might be your path or might not be the one, lakini at least ulikuwa na mtu wa kukuelekeza vizuri. Umri wa form 6 sidhani kama ni umri wa mtu kufanya maamuzi ya kuchukua kozi ambayo itadetermine maisha yake mbele. It's a bit tricky. Ila kwa mimi kama unataka yes, kama hutaki find something else. I'm actually a supportive friend or sister. Whatever makes you happy, go with it. Yeah.
Ni mwanaume wa aina gani ambaye unapendelea zaidi kuwa naye kimapenzi?
I've been single forever. Sikumbuki chochote. Naweza hata kufall in love kweli. Mahusiano yapo si kwa sababu hayapo. Though umejaribu kunisell out mara kibao, lakini Na unajua ni uongo. I've been single for a very long time. Una mtoto, sijui utasemaje. Are you single?
Yeah, forever. Natafuta, guys, so your chance.
Mfupi, no, usiniingize kwenye. I'm so sorry, the short man. You are not even in the equation. Hamjawahi sitaka, nitawatoa wa kwanza. Kuniweza kusiana kafara, I will sacrifice you first. I'm sorry, short man.
Okay.
I love tall, Ned, handsome, smart, everywhere.
Inatosha. Sema.
And no, hataki kuwa funny. I'll be funny for us. You like short men. You are the opposite of me.
I mean, nilishazungumza na rafiki yangu nikamwambia any kind so long as there is money involved. I've been suffering, guys. Niambia ndadate hata mbilikimo. Lakini awe financially stable. Yeah.
Mbilikimo, you sure?
Yeah. Yes.
Have you tried one?
Please. Please.
Je, unahisi rafiki yako ana mapungufu gani?
Ana mapungufu?
No, me, you're perfect for me.
I think kwangu mimi amenyooka. Ila I'm sure mimi nina vipengele.
No, we are quite similar. Sisi tunafanana vitu vingi. Maana hata sisi mpaka kuanza kuwa marafiki tulikuwa tunachukiwa na watu. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanatuchukia, the other friends. Unajua college mkiwa mara kwanza, they hated guts zetu. Tulianza kupendana kwa kuchukia. So kama na mood swing na mimi ninazo vile vile. Kwa hiyo it's perfect for me. Hata akiwepo, no, my friend is perfect.
Oh my God.
Chochote atakachokufanyia ulistahili. No matter how evil it is, ulistahili.
Okay.
Ni kitu gani cha kawaida kinaweza kukuharibia siku yako kabisa?
I think I'll go with dharau. Nikiona mtu ananidharau, hapo unakuta hata huna, yani you have nothing to do with him or her, lakini unaona kama anakuletea, anakuona namna gani vipi. It's a turn off for me.
Mi ninazo mbili. First, mtu ambaye hajui sehemu ya yani hana mipaka. Hujui wapi pa kustop, hujui wapi pa kuanzia, yani uko tu, hujui, yani you cannot read the room. People who cannot read the room, cannot read the situation, turn me off. Cha pili, nikikosa chakula.
Probably. Eish.
I mean, nakuwa nimepanga kabisa mpaka kesho, unajua kabisa nimepanga kuanzia leo, nimepanga kesho nakula nini, and then kesho kinafika, that food is not there. That no, actually hata wewe mara kibao tu nakwambia usiguse kitu changu, and you go ahead and eat it.
Kwa unamsema Wendy au? Ah.
You know how, au siku umekataa kuninunulia vitafunio, you remember how pissed I was with you.
Yeah.
Yeah.
Kuwa na mwanaume kuna mchango gani kwenye maisha yako?
I don't think so. I've been surviving for 5 years. Very good. Bila shida yote, so.
Lakini kiwale
Ah, unataka kuunguzia kwa
kuwa na mwanaume as in
Oh, Charo, let us not go there.
ah, okay.
Let us. I mean, no. Tunachoshana kihisia, muda. I just can't.
We are not going to talk about the family, so I'll just say kuwa na mwanaume kuna mchango mkubwa financially kwa upande wangu mimi, kwa sababu kuna vitu I can't handle by myself. Like naweza tu like naomba tu nisaidie kitu fulani, siwezi kuhandle mwenyewe financially, lakini tukija kwenye social,
Saying financially, I don't know. Mimi, I've been independent for a while now. Though kuna vimsaada vya hapa, lakini sasa kwamba kudate ndo kuna sasa no. It's like I have brothers, marafiki. Hey, they decide that's okay, part of socialization. Ila romantically, I don't think I want that for myself. So,
Bila makeup au makeup?
Bila makeup.
Bila makeup.
Asubuhi au usiku?
Asubuhi.
Usiku.
Heels or sneakers?
Sneakers.
Sneakers.
Content creator au influencer?
Nani?
Kupika au mama ntilie?
Mama ntilie.
Kula kwa mantilie.
Kusema ukweli unaoumiza ama kunyamaza kimya?
Kunyamaza forever.
Kunyamaza kimya.
Kukopa au kulala njaa?
Kulala njaa.
Kulala njaa.
Kukata umeme au mtandao?
Network kutolewa.
Network kutolewa.
Chipsi yai au wali maharage?
Wali maharage.
Wali maharage.
Sokabet, amua ushindi wako.